Ibada ya kweli humpa mtu nguvu za Mungu zinazoleta umaarufu. Watu wengi sana wana mtazamo negative kuhusu umaarufu. Huwa wanadhani kwamba Mungu hapendi watu wake wawe maarufu. Kwa taarifa yako, Mungu anapenda watu wake wawe maarufu kwa sababu ye mwenyewe ni maarufu. Kwa hiyo anapenda mpaka watoto wake wawe maarufu, wawe namba moja kila mahali, wawe namba moja kwenye biashara, namba moja kwenye kazi, namba moja kwenye mahusiano, yani kila kitu ambacho ni kizuri kiwe ni cha mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapenda watu wake wawe maarufu. Hapendi watu wake wewe ni watu ambao hawafahamiki. Kwa hiyo ndio maana inafika wakati Mungu anajivunia mtu fulani. Unaona Mungu anajivunia Ayubu. Ayubu ni mtu maarufu eneo lile. Ayubu ni mtu maarufu kwa eneo lile. Ndio maana Mungu anajivunia yule mtu. Sio kwamba walikuwa hawapo watu wanaomcha Mungu, walikuwepo, lakini Ayubu alikuwa mtu maarufu. Kwa hiyo kwa sababu ya ule umaarufu Mungu akavutiwa nao, akapendwa. Kwa hiyo akawa anajisikia raha. Kwa hiyo unavyokuwa maarufu Mungu anapenda, anajisikia furaha, anajidai. Kwa nini? Kwa sababu mtu wake ni maarufu, mtoto wake ni maarufu. Ndio maana Mungu anakupa nguvu zinazokuwezesha wewe kuwa mtu maarufu.